Tumeingia rasmi kwenye chapter mpya. Chapter ya 5 tunaanza na introduction to geometry. Na kwenye video hii nitaelezea some basic terms ambazo huwa zinatumika kwenye geometry. Kwa kwanza kabisa tuanze na definition ya geometry. Tuone hii geometry ni nini. Maana ya geometry ni hii hapa. Tunaambiwa geometry hii ni branch, ni tawi la hesabu, is a branch of mathematics which involves the study of points, lines, angles, different figures in a plane and different figures in space. Kwa hiyo tunakuwa tunasoma points, lines, mistari, angles na maumbo mbalimbali kwenye plane na kwenye space. Sasa tuanze kuangalia maana ya kila neno katika hii definition. Tukianza na points, lines, angles, afu tuangalie na hizi figures kwenye plane na kwenye space. Tukianza na point, a point is a geometric element that has position but no extension. Hichi point ni kipengele cha geometry ambacho kina nafasi position, lakini hakina extension. Extension kwa Kiswahili nimeambiwa ni ugani, lakini sina uhakika kama wote tunajua ugani ni nini. Anyways, mimi ninavyoelewa extension kwa haraka haraka kuielezea ni kama kitu kuendelezeka, sawa? Kwa hiyo mfano nini? Mfano rubber band tuseme, unaweza ukaivuta ikaendelezeka. Mfano mstari, mstari ukiwa unauchora, tutaangalia mstari baadaye, unaona? Unaweza ukau extend ukauendeleza, sawa eh? Kwa hiyo ndio point. Na point tunaambiwa is the simplest figure kwenye hii point inayofuata, is the simplest figure in geometry which has no measurement. Hii ndio umbo rahisi kuliko yote au umbo dogo kuliko yote katika geometry na halina kipimo, na it is represented by a dot and is usually labeled by a capital letter on a plane. Tunavyoisymbolize point huwa tunatumia doti na huwa unai label kuwa point hii ni point fulani ili itambulike kwa kutumia herufi kubwa kwenye plane. Plane nishaelezea kipindi cha nyuma ni nini. Plane ni kama kitu ambacho kiko sawa sawa. Mfano ukichukulia dawati lako linaweza likawa ni plane ambayo imelala sawa. Ukuta tulisema ni plane kwa sababu umenyoka, uko sawa. Kwa hiyo kuna hizi planes kwenye hesabu. Kwa hiyo kwenye plane inakuwa represented by a capital letter. Mfano sasa wa point ni kama huu, nikiweka kama hii, hiyo ni point sawa. Na kama hii ndo plane yetu, assume daftari lako ile karatasi ndo plane. Kwa hiyo unataka uilabel point hii, labda unazo mbili, una hii na una hii. Kwa kulabel hii ili zitofautiane, ndo tunazipa herufi kubwa, tusije tukachanganya, sawa eh? Kwa hiyo tukilabel hii itakuwa ni point A kwa mfano, alafu ni point B. Kwa hapo tunakuwa tunaepuka ile kuchanganya point gani na point gani, kwa ndo tunazipa labels. Kwa hiyo ndo point. Point haina kipimo, ni kidoti tu ndo kina kwa represent, ndo kina represent point yani. Tuhamie kwenye nini? Kwenye lines. Lakini kabla ya kuangalia line ni nini, tuangalie kwanza line segment. Hizi zitasaidia kuona tofauti ya mstari baadaye. Kuna line segment na kuna ray. Nitafundisha kabla ya kudefine sasa line. Kwa line segment ni path formed when two points are connected by a straight edge. Hii ni kama njia inayotengenezwa wakati point mbili. Tushaona point ni nini? Point ni kile kidoti tu ambacho hakina measurement, sawa, na kiextend kwenda kokote. Kwa hiyo a line segment inakuwa formed zile point sasa zikiunganishwa kwa straight edge, kwa kitu kilichonyooka, sawa eh? Kwa mfano tuna point zetu, ndo naonyesha hapa line segment sasa ikoje. Tuna this point na tuna this point, sawa. Kwa hiyo tukiziunganisha hizi mbili point kwa straight edge, mstari ambao umenyooka unaenda, mstari wangu umenyooka eh? Umenyooka. Kwa hiyo kulikuwa na point hii huku na point hii huku. Kwa hapo nikishazunganisha hizo, kitu kinachokuwa formed ndo kinakuwa line segment. Line segment inakuwa ni mstari kati ya point na point, na hii tunaidenote kwa kutumia Hatutumii tena dot na herufi, sasa hivi huwa tunatumia mstari. Kwa mfano sasa hii line segment yetu upande huu ni A, dot ya pili ni B. Kwa hiyo line segment tutaita segment AB, unaweka kamstari juu yake. Hivi ndio inavyokuwa denoted, sawa? Kwa hiyo hiyo ndo line segment, na hii sasa ndo ile straight edge, mstari wetu ulionyooka, inatakiwa umenyooka, afu kuna point, kuna point. Kwa nadhani mmeelewa line segment ni nini. Kitu chingine ni ray. Hasa ray hii inakuwa ni ile njia inayotengenezwa, is a path formed on one side of a segment, inakuwa extended indefinitely, inakuwa extended bila mwisho, yani haina mwisho. Kwa hiyo kutoka kwenye ule mfano wetu uliopita, labda tuchukue ile line segment ile ambayo tulikuwa nayo. So tulikuwa tuna AB. Kwa hivyo alafu tu assume ndio kulikuwa kuna point yetu hapa A na huku kuna B. Sasa hii ukiextend indefinitely ukaiendeleza, mfano kuanzia huku hapa, si ndio ilikuwa A, alafu tuna B. Kwa huku kwenye B ukakuendeleza ikawa inaendelea, alafu unaweka mshale huu. Kwa hiyo ni segment ambayo inaenda tu, mstari ambao unaendelea tu, unaendelea, hauna mwisho, una extend indefinitely. Hiyo ndio inaitwa ray. Kwa hiyo ray ina mwanzo lakini haina mwisho, sawa? Na tunavyo represent hii, kama mnakumbuka line segment ilikuwa tunaweka AB, si ndio? Hiyo ndio line segment. Lakini hii sasa hatutumii tena mstari huu hapa juu. Hii tunatumia kitu chengine, mshale. Hii inakuwa ni ray AB. Ukiona na mshale hivi, unajua hiyo ni ray. Sawa? Kwa hiyo ikiwa ina mstari tu juu ni segment, ikiwa ina mshale hii ni ray ambayo inakuwa ni inaendelea tu. Sawa. Tunakuja sasa kwenye line. Na line sasa ni path formed when a line segment is extended indefinitely in both directions. Kwa hiyo line segment sasa una extend bila mwisho kwa upande wote mawili, sio kwenye ray. Kwenye ray ilikuwa tuna extend upande mmoja. Line ni ile inayokuwa formed ukiextend pande zote. Mfano hii hapa, hii ni line. Sasa kama ulikuwa una AB segment mwanzoni, AB. Alafu kitu kimoja niongea hapa haraka haraka, wakati tunasoma segment hapo dakika chache zilizopita tulikuwa tunasema ni dot alafu mstari alafu dot. Hata ukiona iko hivi ujue hiyo ni line segment. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia hii in depth na in details unagundua kuwa mstari unakuwa formed when dots zikiwa connected. Point ile moja ile tulianza na basic unit, yani basic figure geometry tulisema ndogo kabisa, ile simplest figure ni point. Kwa zile point sasa zikiungwa nyingi ndo huwa zinatengeneza hii mistari. Kwa hiyo unaweza ukaona mstari kama huu ukasema huu hauna point, lakini point zipo ndo zinafanya mpaka uone huu mstari. Ni hizi ni points nyingi zimekuwa connected together. Kwa hiyo ukiona iko hivi alafu haina vile vidoti, usishangae ukapanic ukasema kwamba hii hapa sio line segment, sawa eh? Kwa tufute hizi na tunavyo represent sasa line kama hivyo, una AB tayari unayo. Kwa hiyo unachofanya ni kirahisi, unaandika tu AB lakini ina mishale kwenda kote. Kwa hiyo ukiambiwa chora line AB, basi hii ndio line AB, sawa eh? Huo ndio mstari. Kwa hiyo tuangalie angles. Angle hii ni space between two intersecting lines, rays, line segments au surfaces. Kwa ni ile nafasi iliyokuwa katika mistari miwili iliyokutana, ile nafasi inayokuwa formed pale kati yao ndio tunaita angle. Kwa mfano na hii na hii. Kwa hiyo mstari huu labda this ni line AB, alafu na hii kuna CD. Sawa, line CD. Kwa line AB hapa imekutana na CD. Sasa ile nafasi inayokuwa formed kati yao, hizi ndio Angles hizi. Kwa hiyo hapa hata hii ni angle, sawa. Hii nayo ni angle, hii ni angle, hii ni angle. Zile nafasi zinazokuwa baina au katikati ya mistari iliyokutana au rays zilizokutana, sawa, au segments zilizokutana. Na angles zinakuwa represented vipi? Niweke mfano mwingine. Sasa mfano huu hapa ni rays mbili zimekutana. Kuna hii ray ya DE na kuna ray ya DC, sawa. Kwa hizi zikaja zikakutana zikaform angle A. Sasa hii angle A kwa kawaida inapokuwa represented tunatumiaga njia mbili. Njia moja ambayo wengi wanapenda kuitumia ni kwa sababu hapa ni angle A, lakini angle A iko katika EDC, imekuwa formed na hizo ray mbili. Kwa hiyo huwa tunaweka ile EDC, sawa, alafu na kialama cha angle ambacho kiko hivi, sawa, kwenye ile herufi ambayo ndio angle ilipokuwa formed. Kwa mtu akiona hivi anajua hapa ni angle EDC, kwa kuna mstari E imekutana na E imeenda D alafu ikaenda kwenye C, kwa hiyo ikaform angle kwenye kutoka E D mpaka C, sawa. Au mwingine anaweza akaandika hiyo akaiandika hivyo hivyo angle E D C, ile alama sasa akaiweka huku kushoto huku. Hii na hii ni kitu kile kile na kina represent hii angle A hii, kwa ni angle EDC, lakini ipo kwenye D, kwa EDC au CDE. Ukiandika pia CDE afu ukaweka mstari haina tofauti, mtu ataelewa tu, anaijua hesabu kuwa hii ni angle imekuwa formed katika hizi ray mbili. Kwa hiyo hiyo ndio angle. Na tukiwa tunaongelea sasa geometry, hizi zinakuwa ni figures ambazo tumesema ina involve study ya hizi vitu vyote ambavyo tumeviangalia sasa hivi, lakini pia kuna different figures in a plane na kuna different figures in space. Hii mistari mistari nini yote waga inakuwa kwenye plane, inatengeneza maumbo. Kwa maumbo mengi yanatengenezwa kwa hizi, unaona mfano ukiwa na square, hii square mraba, ukiwa na triangle pembe tatu, zote hizi ni geometric figures zinatengenezwa kutokana na elements hizi tulizokuwa tunazisoma za nani, za hizi mistari, angles na points, segments, vyote hivyo. Kwa hiyo sasa hizi zinakuwa kwenye plane au kwenye space. Kitu kikiwa kwenye plane ndio kipo kwenye surface fulani hivi, ndio tumesema plane inaweza ikawa labda wewe kuimagine vizuri, chukulia kama ile nafasi ya ukuta wenu, au kuna plane kama dawati au daftari lako, ile karatasi moja ile ni plane. Plane zinakuwa ziko kitu ambacho kiko sawa, yani kimekaa sawa. Sasa kinaweza kukaa kimelala, kimesimama, kiko katika angle na hicho, sawa. Na space, tukiwa tunaongelea space ni kitu ambacho hakipo sehemu yote, kina hang tu hewani, sawa. Hapo ndo kitu kinakuwa kwenye space. Na geometry ina application kubwa sana na ni muhimu sana katika hesabu na maishani kwetu, kwa sababu through geometry ndo tunakuja kuzalisha maumbo, sawa. Sisi tunaojenga, kwa mfano mtu anaofanya engineering, anayetengeneza kitu chochote, anatengeneza magari, mambo ya mashine mashine, ujenzi, lazima apime vitu mbalimbali, sawa. Lazima construct vitu katika angle fulani, afanye kitu kwa umbo fulani, ambayo yote simplest form yake ni hii mistari, sawa. Kwa hiyo geometry ni part ambayo inakuja inakuwa ina affect sana maisha yetu, na ni part ambayo ni muhimu sana katika hesabu na sio ngumu, ni rahisi pia kuijua. Tunaanza kwa level yetu sasa hivi, tunakuwa tunafanya introduction tu ya hii geometry. Kadri tunavyoendelea huko mbele, tukifikia level nyingine, mtakuja kuingia katika details, mtaona jinsi gani geometry ina affect maisha yetu, sawa. Kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kwenye video itakayofuatia. Tutaangalia sasa kitu gani hizi lines, pair of lines, sawa. Aya, shukran.